Bila, lakini wana Simba kama furaha hivi, sio ile ambayo tumewazoea.
Furaha ipo. Unajua unapocheza na mwanao, unajua Coast ndugu zetu, na hata mpira wao unauona unafanania na kwetu. Ndio maana unaona hata mechi imeisha ile, wako na furahi tu kwa sababu tumewaheshimu na hatujataka kuwadhoofisha. Ndio maana ukaona hata ball ukaona watu wanacheza tu kujifurahisha kana kwamba mazoezi. Kwa hiyo muhimu tupate pointi tatu. Kwa hiyo tumepata pointi tatu kwenda hatua nyingine. Unajua utakapogongwa hapa unaondoka. Sasa tushamgonga anaondoka, lakini sisi tunaendelea. Kwa hiyo kutaka migoli mingi kwenye hii nadhani haina faida. Kwa hiyo lile lile moja linatosha.
Ushindi ambao umeupata leo unawavusha kwenye hatua ya mbele zaidi. Simba unaiona wapi kwenye michuano hii?
Kwenye hii ndo tumeanza. Tumeanza kama ninavyokuambia, leo tulikuja tu kufanya burudani, lakini tunapokwenda tutamkamata mwingine, basi kipigo chake kitakuwa kikubwa kama yaliyomkuta Tanzania Prison. Basi uko mbele atakayekuja na kujifanya mjanja anakaza, basi kipigo kile kitamwangukia. Kwa hiyo Simba unavyoiona ndo tupo sasa hivi. Unajua kuna igizo la wachezaji wapya, basi lazima nao waingie wachezecheze, ilhali waingie kwenye mfumo wa mwalimu.
Pape Ousmane Sakho anafanyiwa mabadiliko, anaingia Kibu. Sakho anakasirika, anachukia kabisa, hata maji amekataa kuchukua.
Unajua mchezaji akishatoka jasho, yani akishatoka jasho basi lolote linakuwa alitamani kwenye ile mazoezi aendelee, lakini kwa nini aendelee? Kocha kakaa kamwangalia, sio kumtoa kwamba alikuwa dhaifu, hapana. Anaweza kusema wewe ushafanya mazoezi, labda jana alitrain sana vizuri, akamtoa akaingia mwingine nayo akafanya. Unajua kuna watu sasa hivi uwape nafasi kwenye mechi hizi ili kama walikuwa na makosa basi waweze kugeni yale makosa yao yaishe, wayaache yale makosa yao ili wafanye vizuri. Kwa hiyo kuingia kwa Kibu akatolewa Sakho, Sakho sio kwamba alionekana dhaifu, hapana. Alifanya vitu vizuri, hata lile goli umeona limetoka kwake. Balalo lifanya ikaja kuanguka kwa huyu rais wa Urusi, na rais wa Urusi kama unavyojua roho yake sio nzuri sana, akafanya anayoyafanya. Kwa hiyo ina maana sio kwamba amemtoa kwa ajili ya alikuwa anacheza vibaya au nini. Kwa hiyo yoyote anaweza kutoka. Kwa hiyo umeona hata nani Ahmed Sewado, nani Sewadogo ametoka, ameingia Muzamiru, lakini alivyoingia Muzamiru na yeye umeona balaa lake. Kwa hiyo ina maana sasa hivi watu wanatakiwa wawe wanapishana kwenye mechi hizi, ila hali mwalimu ajue nani na nani naweza kuanza nayo, kwa sababu silaha kubwa ni kwenye kimataifa. Sasa ukiwa hujui kikosi chako kwenye kimataifa basi utachanganyikiwa. Kwa hiyo unaona amemuingiza Kibu, labda anajua anaweza kubadilika Kibu na akawa makubwa kwenye kimataifa akafanya vizuri. Kwa hiyo huwezi kujua. Kwa hiyo lazima umweke asopata nafasi, lakini unaamua ana kila kitu, awe na nguvu, awe anajua kupiga chenga, mbio anazo, ili mradi ujue anakupa. Akija kuingia kwenye mfumo wako na akawa anafanya mazuri, basi anaweza kutusaidia kwenye kimataifa.
Okay, Mzalamu, leo tumemwona mchezaji ambaye alihusishwa sana kujiunga na Simba Sports, Manzoki akiwa jukwani. Watu wakauliza inakuwaje hii Manzoki anakuja, dirisha dogo la usajili limefungwa. Kuna kitu gani ambacho kimemleta Manzoki katika dimba la Mkapa leo?
Kama unavyojua Manzoki mwenyewe anapenda Simba. Na hapendi, kama angekuwa pendi Simba basi alikuwa aende upande wa pili tokea kule ambapo ilianza kwenye figisu figisu, kwa sababu alionyesha nia, lakini yeye mwenyewe akasema hapana, mimi nikienda huko kwenye chuo cha soka, kwa sababu hawa wachezaji wewe usidhanie wote wanakuwa wajinga tu, hawajui. Wakikaa wanajua pale nikienda nicheze wapi naweza kuwa na maendeleo. Wanajua kabisa Simba chuo cha soka, ukienda pale unaongezeka kiwango, lakini ukienda pale ukichemsha pale, ukija huku kwingine kiwango kinakuwa duni. Leo unamuona Bernard Morrison, unakaa sio Bernard Morrison yule aliocheza Simba ambaye ukimweka anakufanyia jambo kubwa. Sasa hivi amekuwa kama kikaragosi tu kule, kilaniu hivyo, lakini unaona kabisa. Kwa hiyo Manzoki anajua akija hapa ataondoka mbele, na Simba wanaiana. Ukija ukicheza vizuri watu wamekutaka unaondoka. Aliondoka Miquissone, aliondoka Chama, kwani unadhania Simba walikuwa hawataki?
Kuendelea mbele, lakini ndio ishakuja watu na zie, hatuna roho mbaya, mchezaji onyesha kiwango chako utaenda. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo yule amekuja tu, lakini anajua kwake ni hapa, na inshallah tuombe muda uongezeke, basi atakuwa hapa hapa.
Wapo ambao wanazungumza baada ya kuja kwake, napitia huko kwenye baadhi ya wachambuzi wanakuambia kama hii ni janja janja kuelekea uchaguzi ambao masaa machache yamebakia kuhakikisha amepata viongozi wapya katika klabu yenu.
Sasa kila mwana Simba anajua dirisha limefungwa. Sasa kama anakuja yule kusema nani, kama wapo waliofanya hivyo wanajipiga wenyewe, na mjipiga mwenyewe siku zote hali. Tunajua kabisa kama ulishindwa mwanzo ulete sasa hivi haiwezekani. Sasa hivi wana Simba wamejipanga, hawataki kurushiwa paka wa uso. Kwa hiyo kila mwana Simba anajua nini afanye hapo kesho.
Na basi likaonekana leo pia siku moja kabla ya uchaguzi.
Hicho ndo wanachokosea baadhi ya wana Simba, hawataki kujua. Baadhi ya wanasimba wanaongopewa alafu wanakubali. Hicho ndo hakifai. Lile basi lilikuwa Africalia, walolizungumzia ni lingine. Kwa hiyo lingeonekana lile lingine sawa, lingine wanalolizungumzia, yani sifa ya basi linalozungumziwa sio hili, hili lilikuwa bovu liko kule. Sasa lishapona limerudi mahala pake. Lakini linalozungumziwa lingine lilotolewa na TBL, umeona, lile ndo linazungumziwa. Kwa hiyo ili basi wala lisiingie kwenye kampeni.
Unakwambia eti siku moja kabla ya uchaguzi basi limeonekana na Manzoki kaonekana.
Hapana, hapana, tusiingie huko. Hamna mwana Simba asoelewa. Wote tunaelewa inshallah kesho Mungu akijalia tutakuwa pale uwanjani. Kwa hiyo mwenye panga lake, mwenye kisu chake, mwenye msumeno, mwenye kiwembe, mwingine atachukua hata chupa. Tutaenda kuchinja pale.
Kupitia sera za wagombea ambao wamenadi sera zao, kwa upande wako ni nani ambaye umeelewa sera zake na kusema huyu kura yangu labda naweza kwenda kumwachia yeye?
Kiukweli kampeni ishaisha muda wake. Kwa hiyo haitakiwi kusema kampeni. Ina maana kampeni tulishafanya, mngeniambia juzi au jana ningekwambieni. Lakini muda ushakwisha. Leo ilikuwa mwisho saa 12 tumemaliza. Kwa hiyo basi muombe tu kitakachotokea kesho ndio hicho hicho. Kesho pale kila mtu anaenda kumchinja wake. Inatosha, asante.
Ujio wa Cesar Manzoki ni mara ya pili kwenye madirisha mawili tofauti. Wanasimba wanatamani kumuona ndani ya kikosi, lakini taarifa zinaeleza kwamba na ninyi mnafanya hiyo kwa kumapproach, lakini bado haonekani. Tayari dirisha dogo limeisha. Kipi kinasababu kinakwamisha yeye kujiunga na Simba?
Ya, mchakato wa awali ulikwamisha na timu yake ya mwanzo ya Vipers walikuwa wagumu wagumu kumwachia na walikuwa hawatoi taarifa iliyokuwa rasmi. Mwenyewe mchezaji anasema mkataba wake unakaribia kuisha, wenyewe wanasema mkataba bado miaka miwili. Kwa hiyo tukaona tusiingie kwenye hii dispute, lakini baadaye akaelekea zake Uchina. Kwenye dirisha hili dogo la usajili hatukuwa kwenye mipango yetu, tukaamua kudeal na Baleke tukampata. Kwa hiyo tusubiri, pengine dirisha kubwa mambo yatakuwa mengine mapya.
Ahmed, safari ipoje kulitetea taji hili ambalo msimu uliopita mlilikosa?
Ya, malengo yetu ndo kama haya. Tumeshinda mchezo wetu wa kwanza, tukafuzu kwenda hatua inayofuata, tukacheza na Coast na kwenyewe tumefuzu, tunasubiri kuona mpinzani wetu mwingine watatu. Malengo yetu kama Simba ni kuchukua ubingwa huu. Tumeukosa ubingwa huu msimu uliopita, msimu huu focus yetu namba moja ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa huu. Hatuko tayari kuona inapita miaka miwili pasina kuchukua kombe ambalo linachezwa katika ligi ya ndani peke yake. Kwa hiyo sisi kama Simba focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunachukua kombe la shirikisho la Azam Sports. Hii maana yake ni kwamba yeyote ambaye anakuja mbele yetu ni halali yetu. Tayari tumemnyoa Coast.